Mwezi Desemba ambao wengi wameuona ni kama mwezi ambao umekuwa na pilika pilika nyingi, ikiwemo safari za hapa na pale kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Akiwa jijini Arusha katika chuo cha ufundi Arusha, waziri wa mambo ya ndani Simbachawene anatoa rai kwa Watanzania wenye magari binafsi lakini na wale wenye magari ya usafiri wa umma kuhakikisha wanachukua tahadhari ya kutosha.
Wewe gari yako ulikuwa umeipaki, huwezi kujua uzima wake. Eti wewe ilikuwa imepaki tu, ilikuwa itembei, mimi nawasha tu naanza kuondoka. Hapana, lazima ikaguliwe, itizamwe. Kwa hiyo rai yangu kwanza kwa wenye magari ya binafsi, wahakikishe magari yao wanakwenda kuyakagua kwenye gereji nzuri kama hii ya Arusha Technical College. Lakini kwa wale wanaoendesha magari ya public kwa maana ya mabasi, tuwe makini sana katika kuhakikisha kwamba tunazingatia pia sheria za usalama barabarani.
Kuna ajali zinafanyika sana Tanzania ambazo mara nyingi zinaashiria Watanzania wenzetu kupoteza sehemu ya viungo vyao. Kwa hiyo tukasema kwamba mfano mtu anapoteza mguu, mfano mguu au mkono, mara nyingi anahitaji usaidizi. Tukasema kwamba tukienda hospitali hiyo watoto na madaktari ambao watafundisha wanafunzi wetu habari ya anatomy, na wanafunzi wetu ni mainjinia wazuri na wafanyakazi, tunaweza kutengeneza vifaa bandia, viungo bandia, mfano mkono ambao uko automated, ambayo mtu anaweza kutumia hata kwa sauti kuambia sasa nataka kula. Kwa hiyo vidole vitafanya kazi, mtu atakula bila kupata usaidizi wa mtu mwingine.
Kabla mtu hajawasha gari lake afanye kwanza checking, akacheki kwanza gari lake kwenye magari makubwa. Madereva toyo, kuanzia toyo na magari pia wawe makini mabarabarani, kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa ajali, ajali nyingi barabarani waga zinatokeaga sana.
Wengi wameuchukulia mwezi huu kama mwezi wenye shamra shamra na pilika za hapa na pale, na pengine hii ni kutokana tu na maandalizi ya sikukuu hizi za Krismasi na mwaka mpya. Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi Doto Kadoshi wa EATV saa 1.